Na huyu hapa ni baadhi ya ng'ombe ambayo huyu ng'ombe ni ng'ombe ambao ni wa maziwa, so ng'ombe ambao ni wa biashara. Akishapatikana labda tuseme kama ni ndama amezaliwa, tunaweza tukamuuza huyo ndama, so kwa ajili ya ng'ombe nyingi sana. Ukishakuwa na ng'ombe nyingi ambao majani yanakuwa ni changamoto, inakuwa ni shida. Lakini tukishakuwa na ng'ombe kama huyu, ukishapata ndama ambao ni mmoja amezaliwa, unauza, lakini ni ng'ombe wetu wa maziwa kwa ajili ya familia hapa nyumbani. Hawa hapa kwa mfugaji, hawa ni mbuzi baadhi niko nao, ambaye huyu ni mbuzi ambaye amezaa, ambaye anakaa ndani, na kuna mwingine kule kwenye banda la kule ameshazaa yuko ndani, wengine wanawatoaga nje, wanapata mwanga wa nje, alafu then baadaye wanarudi ndani. Hili hapa kawaida wakati tumeongea nimekuambia mimi ni mjasiriamali kwenye ufugaji na shambani. Mahindi hayo unavyoyaona yako vizuri tofauti na sehemu nyingine unavyoona huko jirani kwetu. Hili ni shamba la karibu kutokana na hao mengine hapo huko forest na mashamba aina mbalimbali yako sehemu nyingi sana, mengine yapo forest, mengine yapo huko na Mkelelwa. Kwa hiyo baadhi ya shamba ambalo lipo karibu ndo kama ile hapa hivi. Mtazamaji, unavyoona kama tumekuonesha shamba mwanzoni, lakini tumeingia katikati ya shamba unavyoona. Kwa hiyo unavyoona shamba kama hili lina kitu kama eka moja. Na eka moja kama shambani ukilimudu na ukiwa uwe mbali nalo, yani kila saa unakuwa unaliangalia. Ukilipambania na mvua ikiwa ya kutosha, kwa heka moja unaweza kupata gunia kama 12. Lakini kutokana na hali ya mvua, unavyoiona hali ya mvua ndo kama hii imechelewa, lakini hatuwezi kusema bado Mungu ametutupa, lakini bado tuko na idea tunavyoona mahindi yanavyostawi yako vizuri, tuna idea ya kusema tutapata chochote kitu. Kwa hiyo ni kama hivyo unavyoona, Mungu akileta neema ya mvua tunaweza tukapiga hapa gunia kama saba kutokana na hii hali ilivyokuwa yanambwelewele ndo yanabeba. Sasa ile wingi ambao wa kubeba na mvua yenyewe hamna, sasa inapunguza ile kiwango ambacho ni cha kubeba mahindi yenyewe.